Kwa wale watu ambao wana tabia ya kuanza kitu, kuna ambao hata wanaanza maombi ya jioni nyumbani kwao, ataomba leo, kesho, kesho kutwa amehamia chumbani. Ameondoka sebuleni, ameondoka kuomba na watoto, ameondoka hivyo. Kuna watu ambao wana tabia hapa duniani, yani anaanzisha, yani kuna, hata kuomba kila siku mbali. Kuna mtu ambaye alifurahia nguo aliyovaa alipokuwa anakuja kanisani, akiondoka hapa anaichukia ajabu. Yaani hajisikii tena hata kuipenda ile nguo, yani anaona kama kwa nini sikuvaa nyingine. Na wengine mnaendelea kujuta kwa nini uliacha ile pale pembeni ya kabati. Nisikilize sawa sawa. Huna uradidi. Tatizo lako huna uradidi. Kuna mtu ambaye anafanya kitu anakifurahia kwa muda kidogo na baadaye anachukia. Anaachana na hiyo habari. Kuna ambao unaweza ukaanza behavior fulani ukasema mimi nitasimama na hii habari, lakini siku mbili tatu umeshaacha. Yaani hata mbingu zinakushangaa. Twende taratibu na mtanielewa sawa sawa. Na mimi nataka nikuzoom. Hii jambo linakuhusu. Linakuhusu manake unatangatanga mno. Una moyo wa kutangatanga na mawazo ya kutangatanga. Hauna consistency. Na Mungu anawatafutaga watu wenye consistency, wenye uradidi ili awatumie. Lakini kama hauna uradidi, Mungu hana mpango na hata hakujui unapatikanaga wapi. Yaani haujulikani hata unapatikanaga wapi. Kuna makampuni Dr. Swai ya kina Kambaita Group yako Moshi. Makampuni ya ujenzi ya mwaka wa 50, mwaka wa 40 yako mpaka leo. The power of consistency. Mashirika ya kama Toyota, mashirika kama Sony, mashirika kama Panasonic, mashirika makubwa, Nembo, Coca-Cola ya tangu enzi. The power of consistency. You African, nina usongo na ninyi vibaya mno. Kwa sababu kinachosababisha hali ya uchumi wa Afrika hauendi ni kwa sababu kila mtu na kila kizazi kinataka kuanza kivyake vyake. Familia akitokea mtu ameanzisha kitu, hakuna wa kuendelea. Kwenye matanga kuna mpaka mirathi ya marehemu, mgao. Hata kama ni nyumba ya udongo, watataka ibomolewe, wagawane kuni wakakange samaki. Haki ya Mungu. Yaani bora ibomolewe, wagawane kuni, waende wakakange samaki kuliko ibaki. The power of consistency, nguvu ya uradidi. Sasa huko nimeenda mbali, ni vizazi. Wewe mwenyewe nafsi yako kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ina mgogoro. Ina mgogoro vibaya mno. Unaanzisha kitu hivi, kesho umeshaacha. Unaanzisha hichi kitu, kesho umeshaacha. Na pengine awepo mtu kila saa kukuambia, we fulani, mbona hiki umeacha? We fulani, mbona hiki umeacha? Kuna watu wa namna hiyo. Lakini kuna mtu ambaye akishaanza kitu atakomaa nacho mpaka Yesu amkute pale pale alipo. Na huyo mtu muogope. Huyo mtu muogope. Huyo mtu muogope. Huyo mtu muogope. Lakini ukikuta mtu ambaye hana uradidi kwenye maisha yake, anaishi maisha ya kawaida. Na mimi siongei na watu wa kawaida, naongea na watu wachache wenye uradidi. Haleluya.